والمرسلين سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبا القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، ولعن الدائم إلى أعدائهم أجمعين من الناكثين والماركين والقاسطين والشاكين والمشككين والضالين والمضلين من الآن إلى قيام يوم الدين. أيها الإخوة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tukiwa tunaendelea katika darasa zetu za mwezi wa Ramadhan, na hususan katika darasa za Nahjulbalagha, hutuba za Amirul Mu'minin, maneno ya Amirul Mu'minin, wasia wa Amirul Mu'minin ambao alikuwa akiwaandikia watu mbalimbali, pamoja na maneno ya hikma ambayo yamekusanywa na Sharifu Radhi katika kitabu cha Nahjulbalagha alichokiita. Na tumezungumza katika darasa zetu za Nahjulbalagha, tumezungumzia hotuba ya Shakshaki ambayo Amirul Mu'minin alikuwa akizungumzia suala zima la ukhalifa, na katika kipindi hichi tutasimama na kuzungumzia hotuba ya ambayo inajulikana kama Ahadul Ashtari, wasia ambao au risala ambayo aliiandika Amirul Mu'minin Ali ibn Abii Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wasia huu aliuandika wakati akimpa miongozo mmoja wa masahaba aliyokuwa akiitwa Malik ibn al-Haris al-Ashtari. Malik ibn al-Haris al-Ashtari, wakati akimwelekeza kuelekea kuchukua uongozi katika nchi ya Misri baada ya kuuawa aliyekuwa kiongozi wa kule Muhammad ibn Abi Bakar katika ukhalifa wa Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kiongozi wa Misri alikuwa ni Muhammad ibn Abu Bakar, akauawa. Baada yake Amirul Mu'minin akamtuma huyu Malik ibn al-Haris al-Ashtari. Kabla ya kumtuma akamwandikia risala, au kwa sasa tunaweza kusema ni katiba kamili, vipi ataweza kuiongoza nchi ya Misri, vipi ataweza kuendesha, kupanga utawala wake katika nchi ya Misri. Na hutuba hii au risala hii, laiti kama Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanaitumia katika kuongoza nchi zao, leo hii kusingekuwa na matatizo katika ulimwengu, kwa sababu ni risala iliyokusanya mambo yote, ni ujumbe ambao umekusanya nyanja zote za utawala, ina maelekezo yote jinsi gani kiongozi wa watu, sio kiongozi wa Waislamu, kiongozi wa watu anatakiwa aongoze watu wake, jinsi gani mtawala anatakiwa awatawale watu wake. Kwa hiyo hutuba ambayo tutaizungumzia ni risala, ni kanun, ni katiba ya kuongozea nchi ambayo Amirul Mu'minin ameiandika na amezungumza miaka 1000 iliyopita, ambao sasa hivi dunia miongoni mwa nukta wanachukua katika hutuba hii. Kwa hiyo inshallah tutasimama katika mwezi huu wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu akituwafikisha kama ataweza kuizungumzia kwa yote. Inshallah Mwenyezi Mungu tuombe taufiki ya Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hilo. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ma amara bihi Abdullah Ali amirul mu'minin Malik ibn al-Harith al-Ashtari fi ahdihi ilayhi hina wallahu Misra. Anasema kwamba hadha ma amara bihi Ali amirul mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Haya ni mambo ambayo alimuamrisha Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salamullahi alayhi, alimuamrisha sahaba wake Malik al-Ashtari pindi alipomtawalisha, pindi alipomtuma kuelekea katika nchi ya Misri. Alimwamrisha mambo gani? Alimwamrisha mambo makuu manne ambayo kwa mambo hayo nchi yoyote ndio inasimama. Kiongozi yoyote kama atatekeleza uzuri mambo haya manne, nchi itasimama. Kwanza alimwamrisha jibayatan kharajiha wa jihadan aduwiha wastislaha ahliha wa imarata biladiha. Kabla ya kutafsiri mambo haya, tuangalie utangulizi wa hutuba hii ambayo ameanza nao Amirul Mu'minin. Anasema kwamba hadha ma amara bihi Abdullah, amejiita yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu, na cheo hichi cha uja wa Mwenyezi Mungu ni fakhar kwa Amirul Mu'minin, tofauti na wale wanaosema kwamba Mashia wanasema Ali ni Mungu. Yeye anasema Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu, na ni fakhar kila mtu kuwa ni mja, ni mtumwa, lakini wa nani? Mtumwa wa Mwenyezi Mungu. La takun abdan lighairik walakad khalaqaka Allahu hurra, usiwe mtumwa wa mtu mwingine, uwe ni mtumwa wa Mungu tu, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amekuumba wewe ni huru, ni mtu huru. Sisi sote ni watumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abdullah. Na ndio maana Mwenyezi Mungu cheo hichi cha Abdullah mitume wake wote amewasifu kwa cheo hichi. Mitume wote wa Mungu wamesifiwa kwa cheo hichi. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan. Hajasema kwamba subhanalladhi asra birasulihi, la. Subhanalladhi asra bi'abdihi, mja wake, aliyomtuma mja wake, kwamba cheo cha kuwa mja, mtumwa wa Mungu, mfanyakazi wa Mungu ni cheo kikubwa. Ukisoma Quran aya nyingi, salamun ala Ibrahim kadhalika nujzi almuhsinina innahu min ibadina almu'minin, min ibadina, abd, mja wetu. Salamun ala Musa wa Haruna inna kadhalika najzi almuhsinin innahuma min ibadina. Wale watu wasafi wote wanajifakharisha kuwa watumwa wa Mungu. Na hapa Amirul Mu'minin anaanza hivyo, hadha ma amara bihi Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu, mtumwa wa Mwenyezi Mungu, Ali ibn Abi Talib salawatullah wasalamuhu alayhi. Amemwamrisha mambo manne. Awalan, jibayatan kharajiha. Jibayatan kharajiha ni kukushanya kodi. Kiongozi yoyote wa nchi kwa sasa hivi ndio tunaitwa kodi. Kipindi kile ilikuwa ni jizia kwa Kiarabu inaitwa, kwa Kiswahili tunaitwa kodi. Jibayatan kharajiha, alimwamrisha Malik al-Ashtari, utakapofika kule uwe unakushanya kodi kwa wale wananchi, lakini kodi hii iwe kwa manufaa ya wananchi, Isaidie wananchi na nchi yao, iwe ni sababu kutokana na kodi hizi wananchi wapate maendeleo, isiyo kwamba kodi hizi ziingie katika mifuko ya wakubwa kama tunavyoona katika nchi zetu sasa hivi, kodi zinakushanywa za walalahoi, lakini kinachofanyika hakionekani. Barabara mbovu, maji hamna. Miaka 50 tunasherehekea ya uhuru wa Tanzania, lakini maji tunanunua dumu shilingi 200 300. Kodi wapi zinafanya kazi? Umeme wa mgao. Jibayatan kharajiha, kodi ikushanywe iwe ni sababu ya kupata maendeleo nchi. Angalia jambo la mwanzo Amiri al-Mu'minin amelizungumza miaka 1500 iliyopita kwamba kiongozi afanye kazi hii ya kukushanya kodi. Jambo halikuanza sasa hivi, lakini sasa hivi sivyo linavyotumika. Halitumiki kama vile ambavyo serikali za Uislamu ilivyolipanga. Aliyelala asukumwe kichwa. Jambo la pili anamwamrisha wa jihada aduwiha, kuwapiga vita maadui, kupigana jihad. Wa jihada aduwiha, kupigana jihad. Na jihadi tunaposema hapa ni ile jihadi ya Uislamu, jihadi ambayo Uislamu unaitambua, sio vita vinavyopigana sasa hivi vya mataifa makubwa kuyapiga mataifa madogo. Jihad al-adui, kupigana vita kwa ajili ya kuwazuia maadui wa nchi wasidhuru zile nchi, kuwapiga vita waharibifu wa nchi. Kama tutakavyoangalia kwamba jihadi imegawika katika sehemu nne. Jihad katika vitabu vya fikhi imegawika katika sehemu nne. Kwa hiyo Amir al-Mu'minin anamwamrisha wa jihada aduwiha, maadui upigane nao jihadi. Mtu yoyote anayetaka kuleta madhara katika nchi yako, pigana naye jihadi. Mtu ambaye anataka kuleta fitna katika nchi muondoe. Na jihadi si inavyofasiriwa kwamba ni kuwaua kila aliokuwa sio Waislamu. Jihadi haiko hivyo. Jihadi si kujifunga mabomu kama wanavyojifunga mawahabi kwenda kuwaripua Waislamu wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hii sio jihadi, huu ni ukafiri. Jihadi Uislamu hausemi kwamba asiyekuwa wewe umuue, sio Uislamu. Uislamu unatuamrisha tukae na vizuri na wasiokuwa Waislamu, endapo kwamba hawa wasiokuwa Waislamu hawatupigi vita. La yanhakumullah anil ladhina lam yukatilukum fid din wa lam yukhrijukum an diyarikum an tabarruhum wa tuksitu ilayhim. Mwenyezi Mungu hawakatazini, la yanhakumullah, Mwenyezi Mungu hawakatazini kukaa vizuri na wale ambao hawajakutoeni katika miji yenu, hawajawapiga vita, hata kama ni Wakristo. Mungu hawakatazini antabarruhum, kuwafanyia wema. Jirani yako Mkristo ukae naye vizuri. Hivi ndio Uislamu unafundisha.